Inawezekana umekuwa unajiuliza maswali mengi kwa Harmonize, itakuwa vipi kuhusu dini yake yeye pamoja na Kajala, lakini pia hili ni swali ambalo leo amelitolea ufafanuzi. Je, unadhani kama Harmonize huenda akawa yuko tayari kubadili dini kwa ajili ya Kajala kwa sababu Kajala ni Mkristo na Harmonize ni mtoto wa Kiislamu? Sasa kutokana na maswali yamekuwa mengi na watu wanajiuliza kwamba kama Harmonize alikuwa tayari kununua magari yote haya kwa sababu tu ya msamaha au kuweza kumpata Harmonize kwenye mahusiano yake na vitu vingine kibao. Je, kuhusiana na dini vitu vimekaa vipi? Nitatamani pia kuona unaniandikia maoni yako au ujumbe wako kupitia sehemu ya maoni hapo chini, ili basi tuweze kwenda sawa juu ya mjadala ambao umekuwa unaumiza vichwa vya watu wengi. Lakini leo nafikiri kila kitu kimeweza kuwa hadharani. Najua huenda umesikia, lakini inabidi nikufahamishe zaidi kiundani ni vitu gani ambavyo vinaendelea mpaka sasa hivi na ni majibu gani ambayo ameweza kuyatoa Harmonize mwenyewe, mhusika mkuu wa jambo hili hapa. Sasa leo kwa mara ya kwanza kuna jamaa ambaye amepata bahati ya kuuliza hili swali hapa kwamba brother, itakuwa vipi endapo itatakiwa wewe uweze kuchange dini kwa sababu mwanamke ambaye upo naye ni mtoto wa Kikristo na wewe tunafahamu pia kama ni mtoto wa Kiislamu. Sasa Harmonize kwa sababu yuko na uelewa wake, na nikufahamishe pia kwamba Harmonize kuhusiana na dini, babake pia ni mtu wa dini sana, nadhani unaelewa. Nafikiri hata kupitia kitabu, kupitia nyimbo yake ya Never Give Up, mle ndani aliweza kuelezea kwamba babake kuna muda alitamani hata Harmonize aweze kubase sana kwenye mambo ya dini, aachane na mambo ya music. Hii kitu ameiweka pia kwenye wimbo wake wa Never Give Up, mle ndani unaiona namna gani inavyo sound. Sasa leo Harmonize anautolea ufafanuzi juu ya yeye kuchange dini, yani kutoka kwenye Uislamu kwa sababu anaitwa Rajab, lakini Kajala anaitwa Frida. Kwa hiyo utaelewa kwamba hapa kuna mtoto wa Kiislamu lakini pia na mtoto wa Kikristo. Kutokana na namna ambavyo Harmonize anampenda Kajala, nafikiri watu wengi mlitegemea huenda bro akachange dini, lakini Harmonize anatolea ufafanuzi kama ifuatavyo. Yeye anasema yeye ni mtoto wa Kiislamu na anajisikia vizuri kwa mwanamke wake kwa sababu mwanamke wake ni Mkristo. Japokuwa hapa ameandika Kiingereza. Sasa Viingereza vya Harmonize mara nyingi bwana vinakuwaga na mambo mengi sana. Though pia hapa nitajaribu tu kukuwekea vizuri ili kurahisisha mambo haya. Sasa yeye anasema kwamba yeye ni mtoto wa Kiislamu lakini anajisikia furaha kuwa na mtoto wa Kikristo na tena mwenye imani yake kali tu na dini yake. Na anasema pia haitokuja kutokea yeye binafsi Harmonize kubadili dini. Nafikiri hiyo inabidi uielewe kwanza kabisa, kama ulikuwa unafikiri labda jamaa atakuwa tayari kwa ajili ya kuchange dini, kwa sababu hivi ndio vitu ambavyo watu wengi ambao wapo kwenye mahusiano huwa vinakuwaga vyepesi kuvifanya ili ambaye uko naye ajue kama wewe unampenda kiasi gani. Sasa hapa Harmonize tayari amekataa kwamba hatakuja kufanya hilo jambo, yani hayuko tayari kuweza kuchange dini hata iwe vipi, kwa sababu amesema haitokuja kutokea. Lakini hapa mbele anasema hata kumbadilisha dini wife au yeyote yule, anasema yes, au yeyote yule dini. Na hapa anasema maana ni kama kubadilisha tamaduni ya mtu au kubadili imani ya mtu aliyojijengea tangu siku ya kwanza ya kuiona dunia. Na hapa chini pia amesema anyways, sijui sana kuhusu mambo ya dini, ila huu ndo mtazamo wangu kwa uchache sana. Na anasema sisi sote ni wa Mungu mmoja, Konde Gang ni kama serikali. Nafikiri utakuwa umepata hapa jibu la swali ambalo ulikuwa unajiuliza, kwa sababu watu wengi walikuwa wanasema kwamba huenda Hamo pia yuko tayari kuwa mtoto wa Kikristo sasa hivi baada ya mahangaiko ambayo ameyapitia kwa Kajala. Lakini pia nikufahamishe tu pia kupitia hapa hapa pia kwenye ukurasa wa Harmonize ametufahamisha juu ya yeye kutokuwa tayari kufanya biashara ya muziki. Watu wengi doubt zimekuwa nyingi kuhusiana na hii caption ya Harmonize, ambapo ameandika kwamba Harmonize bwana amesema kwamba ujumbe wake unaeleza hivi kwamba hatakuja kufanya tena mziki wa biashara kwa kuwa ana timu nzuri ya viongozi wake na meneja, hivyo kazi yake itakuwa ni kurekodi na kutumbuiza. Lakini pia yes, amesema na kutumbuiza kazi mbalimbali na hilo na hayo mengine ambayo ataamua kuyafanya. Sasa Harmonize pia nilikudokezea tu hii hapa kwamba Amechapisha pia chapisho la aina hii kwenye ukurasa wake pale wa Insta story kwamba hatofanya tena mziki wa biashara, ni huu mziki ambao tumekuwa tunaukubali, watu ambao wamekuwa na focus kwenye soko la dunia. Yeye atafanya Bongo Flava pure, lakini mziki ambao tunaupenda na wengi tunaenjoy, hato focus tena kwa ajili ya biashara. Sasa kwenye maoni watu wengi hapa nimeona wanasema maybe nipite na watu kadhaa hapa ili uweze kuelewa ni kitu gani ambacho nakizungumzia kuhusiana na maoni ya Tanzania baada ya Harmonize kueleza alichokieleza, kwa sababu wengi wanaona kama Harmonize anaendeshwa hivi na matumizi ya kitu ambacho wenyewe wamekuwa wanasema ni mjani bwana, kutokana na hichi kitu. Huyu anaitwa Hamisi anasema hapa ndipo nimejua kwamba mmea kwa nini serikali inakataza usitumike au ufanye kazi. So maoni ya aina hii yako mengi sana, ila hii ni moja tu na mfano wa yale mengi ambayo nimekutana nao hapa, na nimeona kama vipi nikusogezee uweze kuelewa watu wamechukulia vipi hii story ya Harmonize kuto kufanya tena mziki kama biashara. Mziki wa biashara anamaanisha mziki ambao mara nyingi unaona watu wanaiga saundi za nje Nigeria kwa ajili tu ya kutengeneza pesa, South Africa ama piano na vitu vingine kibao. Kwa hiyo tutegemee kusikiliza pure Bongo Flava kutoka kwa Harmonize. Naitwa Samba, naitwa HOT Hot Chamber.